Mtazamaji, taarifa hiyo tutakuwa tunakufahamisha mengi zaidi katika taarifa zetu zijazo. Tuangazie mengine. Mpango wa bima ya kitaifa ya afya wa SHA unaendelea kukumbwa na changamoto ikiwemo ucheleweshaji wa malipo kwa baadhi ya vituo vya afya vya umma, hali inayolemaza huduma kwa wananchi. Kamati ya Bunge ya Afya imeanza ziara ya uchunguzi katika hospitali mbalimbali ikiwemo hospitali ya rufaa ya Nyahururu ambayo imepokea zaidi ya shilingi milioni 176 ikiwa ni asilimia 74 ya deni lake tangu kuzinduliwa kwa bima hii ya SHA. Wabunge wamesisitiza kuwa ziara hiyo si ya kisiasa bali inalenga kubaini mapungufu ya mfumo huo na kuhakikisha unatimiza mahitaji ya Wakenya wanaotafuta huduma za matibabu bila vikwazo.
Ziara ya kamati ya Bunge la Kitaifa ya Afya inajiri wakati ambapo kuna shinikizo la uwajibikaji serikalini, huku baadhi ya Wakenya wakimtaka Waziri wa Afya Aden Duale kujiuzulu wakimlaumu kwa utepetevu kazini.
Interview or
Imebainika kuwa mpango wa bima ya afya ya SHA haukuwa ukigharamia huduma za afya ya msingi kwa wagonjwa wanaotibiwa katika vituo vya afya vilivyo chini ya hospitali za daraja Level 4 kote nchini.
They are not paying when they go to dispensaries, that is level 1, 2, 3, and some level 4s.
Wabunge Mary Maingi wa Mwea na mwakilishi wa kike kaunti ya Samburu wamekiri kuwepo kwa changamoto katika utekelezaji wa mpango huo.
Have teething problems, and SHA scheme is no different from other schemes, other insurance schemes. So we have a few challenges, just a few, which we are going to work on. And this is quite good because we introduced SHA just the other day, and the challenges are not as many as schemes go through.
Wamesisitiza kuwa dhamira ya kamati ni kubaini mapengo yaliyopo na kutafuta suluhu ya kuhakikisha mpango huo unafanya kazi kwa kila Mkenya bila vikwazo vyovyote.
We are here on a fact-finding mission on SHA scheme to see whether it's working and how well it's working and what we can do to improve.
Wabunge hao waliendelea kusema kuwa kuna haja ya kuwepo kwa mfumo imara wa afya unaoweka kipaumbele huduma kwa wagonjwa badala ya urasimu, wakiongeza kuwa baadhi ya changamoto ikiwemo malipo ya SHA kwa vituo vya afya zinaweza kushughulikiwa kwa haraka.
One is the delayed payment to the facilities. And if the facility do not receive money at the right time, that will affect their running in terms of buying the drugs, in terms of paying the staffs.
SHA is paying to facilities without quite allocating the period that the bills were incurred and for what they were incurred. So that is one area we are going to work on.
Aidha, wamehimiza Wakenya kujisajili kwenye mpango wa SHA ili kuhakikisha wanapata huduma stahiki wanapohitaji matibabu hospitalini. Nikiripotia TV47 kutoka hospitali ya rufaa mjini Nyahururu, kaunti ya Laikipia, jina langu Laban Muhinda.
Naam, shukrani sana Laban Muhinda.